Bwana asifiwe. So we went over how Jesus was led by the Spirit.
Kwa ambapo inazungumza kwa habari ya Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho Mtakatifu.
How the Holy Spirit came up on Jesus, filled with the Spirit.
Namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuja juu ya Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit led him into the wilderness.
Alafu baada ya hapo akamuongoza mpaka nyikani.
Then he was tempted by the devil for 40 days.
Alafu akajaribiwa na shetani kwa siku 40.
And one of the things that we need to hear the voice of God, to be led by the Spirit, is what? The Word of God.
Kwa hiyo ili sasa kuongozwa na Roho Mtakatifu na tusikie kutoka kwa Mungu tunahitaji nini? Tunahitaji neno la Mungu.
And what did Jesus say when the devil tempted him?
Yesu alisema nini pale ambapo shetani alikuwa amemjaribu?
It's okay.
Yesu alisema nini?
So we see that he was not tempted. I mean, he was tempted, but he didn't give in to the temptations. He didn't yield to it.
Unaweza kuona alijaribiwa lakini hakuanguka katika majaribu yale, yani hakuingia, hakuchukuliwa na yale majaribu.
Because when you led by the Spirit,
Kwa sababu unapoongozwa na Roho Mtakatifu,
it will not lead you into sin. Like,
kwa sababu Roho Mtakatifu hakuongozi katika dhambi.
yeah, we will be tempted. There will be temptations.
Inawezekana majaribu yakaja.
Jesus was tempted in everything, just like how we are tempted.
Yesu alijaribiwa katika kila kitu, kama vile ambavyo na sisi tunajaribiwa, lakini hakufanya dhambi.
But he did not sin. So you see,
Unaona sasa,
when you are filled with the Spirit,
unapokuwa umejazwa na Roho,
see, there's a difference between being filled with the Spirit and being controlled by the Spirit.
kuna vitu viwili tofauti, kujazwa na Roho lakini pia na kuongozwa na Roho.
You know, being filled with the Spirit is one thing, but being led by the Spirit is different.
Ni vitu viwili tofauti. Kujazwa na Roho ni jambo la kwanza, lakini kuongozwa na Roho ni jambo la pili.
We have met as many Christians in Kanisani that are filled with the Spirit,
Kuna watu wengi in the church ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini je, wanaongozwa na Roho Mtakatifu?
but are they led by the Spirit? Yeah, do you see?
Unaona hiyo?
All right, yeah, you meet a lot of people, they're not led by the Spirit.
Watu wengi hawaongozwi na Roho Mtakatifu.
Yeah, they're just sitting, doing nothing.
Wamekaa tu na hawafanyi chochote.
But you are the ones who are what? Led by the Spirit.
Lakini wewe ndiyo yule ambaye unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Yeah, you're filled with the Spirit, but you're also led by the Spirit.
Umejazwa na Roho Mtakatifu, lakini pia jambo la pili unaongozwa na Roho Mtakatifu.
So I remember when I got filled with the Holy Spirit,
Ninakumbuka nilipojazwa na Roho Mtakatifu.
it did not lead me into a bar.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuniongoza mimi kunipeleka baa.
So when I see Christians that say, oh, God told me to come to the bar and witness to people and drink pombe with them.
Hakuna nilipokutana na rafiki zangu kwamba Roho Mtakatifu ameniongoza niende baa nikawaambie watu habari zake na ninywe pombe.
Yeah. You're not being led by the Spirit.
Kwa hiyo hapo wewe utakuwa hujaongozwa na Roho.
You're being led by your flesh, your body, you.
Wewe umeongozwa tu na mwili wako, umejiongoza wewe mwenyewe.
Yeah. The Holy Spirit is, if you're married, the Holy Spirit is not going to lead you to another woman for a man.
Kwa hiyo kama wewe umeoa mwanaume, Roho Mtakatifu hakuongozi kwenda kuchukua chuma kingine pembeni.
Yeah, or if you're a woman, the Holy Spirit, and you're married, yeah, it's not going to lead you to a husband.
Na kama wewe ni mwanamke na umeolewa katika ndoa yako, wewe mwanamke, Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza wewe uende ukachukue njemba nyingine pembeni ukaacha mumeo.
I mean, another guy.
Roho Mtakatifu hafanyi hiyo kazi.
Yeah, so we were reading in Galatians chapter 5.
Tumesoma hapa kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5.
If you're led by the walk in the Spirit,
Inazungumza kwamba kama ukitembea katika Roho,
if you're led by the Spirit, you will not fulfill the lusts of the flesh, of your body, of the sinful ways.
andiko linasema ukienenda katika Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili.
Yeah. So you have to know the difference.
Kwa ni lazima ufahamu tofauti.
Yeah. You have to know what's from God,
Ni lazima ufahamu kitu gani kinatoka kwa Mungu na kitu gani hakitoki kwa Mungu.
what is not from God. Because we just read that the devil used scripture
Kwa sababu tumesoma hapa kwenye andiko kwamba shetani anatumia maandiko
to try to tempt Jesus. Like,
ili sasa kujaribu kumjaribu Yesu.
but Jesus I obviously had discernment. Like, hold on, hold on.
Lakini Yesu alikuwa ana uwezo wa kupambanua, analijua neno la Mungu. Akamwambia subiri.
The scripture, it said that, but
Ni kweli andiko limesema hivyo, lakini
in the word it says you should not tempt the Lord your God.
pia katika neno imeandikwa kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako.
Hallelujah. So what's another example? We're going to just stay with Jesus.
Je, tunaenda kubaki katika Yesu kwamba mfano mwingine ni upi sasa?
Yohana
The book of John
in the verse 1, I think.
mstari wa kwanza.
So I'm not going to go through the whole story, but I want you to see something. Being led by the Spirit, you
Sitasoma hadithi nzima, lakini nitasoma tu sehemu ili ufahamu kuongozwa na Roho,
will see the world how God sees the world.
kwamba utaiona dunia vile ambavyo Mungu anaiona.
Understand? You will see people how God sees people.
Utawaona watu namna ambavyo Mungu anawaona.
That you will have God's heart for people.
Kwamba wewe utakuwa umebeba moyo wa watu wa Mungu kwa ajili ya watu. I mean.
Even though you might not feel to do something,
Hata kama hutahisi kufanya kitu fulani, lakini kama ukiongozwa na Roho
but when you're led by the Spirit, you will do what God has called you to do.
utafanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya.
So we read here,
Kwa hiyo tunasoma hapa
verse 1. Let's just read it.
kwenye ule mstari wa kwanza, Yohana 4, John 4 verse 1, mstari wa kwanza.
Therefore, when the Lord knew that the Pharisees had heard that Jesus made and baptized more disciples than John, although, I'm just continue to, although Jesus himself did not baptize, but his disciples, in verse 3, he left Judah and departed again to Galilee, verse 4, but he needed to go through Samaria. Okay.
Mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 nasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
So in history, Jews and Samaritans did not like each other. I mean, it was conflict.
Kihistoria Wayahudi na Wasamaria walikuwa wachangamani,
But Jesus, being filled with the Spirit,
lakini Yesu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
being led by the Spirit, that he said in verse 4 that I have to go to Samaria.
Na anasema katika mstari wa 4 kwamba alitakiwa kupita katikati ya Samaria.
I have to go to Samaria.
Kwamba alitakiwa kupita katikati ya Samaria.
The disciples was not even thinking
Na wanafunzi walikuwa hata hawafikirii hilo kwenda Samaria.
to go to Samaria. But we see what happened.
Lakini tunaona kitu ambacho kilitokea,
That Jesus met a woman at the well.
kwamba Yesu alikutana na mwanamke mmoja katika kisima, mwanamke Msamaria yule.
And he had a word of knowledge for the woman at the well.
Na alikuwa na neno la maarifa kwa ajili ya yule mwanamke alikuwa pale kisimani.
That's when you are baptized with the Holy Spirit and fire,
Ndio maana pale unapobatizwa na Roho Mtakatifu na moto, kuna karama za Roho Mtakatifu zinaanza kujifunua, kuonekana kwako.
the gifts of the Spirit will start to manifest, will start to reveal. It'll be activated, because the word of knowledge
Unakuwa umeuishwa, kwa sababu neno la maarifa ndio lile ambalo Yesu alilitumia hapa.
is what Jesus used here. It was something that he knew about that woman that only God knew.
Kuna kitu ambacho alikifahamu kwa yule mwanamke ambayo Mungu pekee ndo alikuwa anajua, hakuna mwingine alikuwa anajua.
Nobody else knew. So that's what was here, the word of knowledge.
Kwa hiyo hapa tunaona neno la maarifa.
That's why you need to be baptized in the Holy Spirit,
Ndio maana unatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hicho ndio ambacho kinafunua ama kinahuisha zile karama za Roho Mtakatifu.
because that is what activates the gifts of the Spirit. And that's another subject you'll learn.
Kwa hiyo hilo ni somo jingine ambalo utajifunza, karama za Roho.
The gifts of the Spirit, okay? Okay. So when Jesus said in verse 16,
Kwenye ule mstari wa 16 sasa,
because the woman asked for water. I mean, he asked the woman for a drink.
kwa sababu Yesu aliomba maji kwa yule mwanamke,
But she said, but basically when Jesus said in verse 10, let's just read verse 10,
kuanzia ule mstari wa 10 kwanza tuangalie kwanza 10 pale.
because I know translation. Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God and who it is who says to you, give me a drink, you will have asked him and he will give you living water.
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Then verse 16, we go down to verse 16. Jesus said, go call your husband and tell him to come here.
Nenda chini pale mstari wa 16. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
Then the woman said, I have no husband.
Na yule mwanamke akajibu akasema, sina mume.
And Jesus said, you have well said, you have no husband.
Na Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume.
For you have 5 husbands, and the one you are with is not your husband.
Na akamwambia, umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
So she know that, she said, sir, I know that it seems like you're a prophet.
Na mwanamke akasema, sasa ninajua kwamba wewe ni nabii.
And Jesus said, listen, I am he. I am the Messiah. I'm more than a prophet.
Na Yesu akasema, mimi ni zaidi ya manabii, mimi ni Masihi.
So you see,
Kwa hiyo unaona sasa
when the disciples came,
pale wanafunzi walipokuja
they said, why are you talking to a Samaritan?
wakamuuliza, kwa nini unazungumza na huyu Msamaria?
He asking like, did you eat anything, Jesus? Did you?
Na wakamuuliza, umekula kitu chochote?
You know, Jesus is like, listen, the food that I have is by doing the will of God.
Na akasema, chakula ambacho mimi ninacho ni kuyatenda mapenzi makuu ya Mungu.
It's about being led by the Spirit.
Maana yake ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
When Jesus was being led by the Spirit, he was focused on God's heart. Understand?
Kwa hiyo alipokuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, yeye alikuwa anazingatia tu ule moyo wa Mungu umebeba kitu gani. Yeye alikuwa anafanya kitu ambacho anaona moyo wa Mungu umebeba.
That's why I feel like that's for you. You are here today. You want to learn more. You want to be led by the, when you're being led by the Spirit, you want to know. You want to grow more. You
Ndio maana na wewe uko hapa unajaribu, unajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu, unataka kujua zaidi na kufahamu zaidi.
want to reach more people. This is the heart of God.
Unahitaji kuwafikia watu wengi zaidi. Huu ni moyo wa Mungu.
The disciples were just focused on chakula.
Kwa sababu wanafunzi wao walikuwa wamefocus on food.
Yeah, there, you see. But what happened? This is very important.
Kitu gani kilitokea sasa? Hapa ni muhimu sana.
The woman left her water, her maji. She left it, dropped it, and went to the city.
Mwanamke akaacha maji pale akarudi katika mji wake,
And she's like, come and see a man who has told me everything about me.
akatangaza akiwaambia watu, njooni muone mtu ambaye ameniambia kila kitu kuhusiana na maisha yangu.
Then what happened?
Na kitu gani kilitokea?
In verse 39,
Katika ule mstari wa 39.
this is results. This is an example, a true story of how Jesus being led by the Spirit has impacted a village.
Kwa huu ni mfano wa jinsi ambao Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu na hii ikaleta athari kwenye kile kijiji cha ule mama Msamaria.
Yeah, he impacted a whole village being led by the Spirit.
Kwa hiyo hii ikaathiri kijiji kizima kuongozwa na Roho.
Okay, verse 39.
Kwenye ule mstari wa 39.
And he says, many of the Samaritans of that city believed in him because of the word of the woman who testified. He told me all that I ever did.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
So when the Samaritans had come to him, they urged to him to stay with them, and he stayed with them for 2 days.
Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Did you see him at the beginning of the chapter?
Umeona pale mwanzo wa hii sura.
Did it read that Jesus needed to go to Samaria to stay for 2 days?
Je, imeandikwa kwamba Yesu alihitaji kwenda Samaria akae siku mbili? Imeandikwa hivyo?
Did it say that?
Imesema hivyo?
No, no, it did not say that.
Hapana. Haijasema hivyo.
It was only when he was being led by the Spirit
Ni pale tu ambapo alikuwa amekubali kuongozwa na Roho, akaanza kuzungumza na watu neno la Mungu, na watu wengi wakaamini.
that he started to speak to the people the word of God. Many of them believed, and they stayed, and they urged him, they wanted him to stay 2 more days.
Alafu waliomba kwamba akae kwao zaidi.
Stay 2 more days with us. Did he plan to stay 2 days?
Je, alikuwa amepanga kukaa siku mbili zaidi?
No.
Hapana.
But he had what? He was being led by the Spirit.
Lakini kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho.
So when he stayed 2 days, many more people believed.
Na alipokaa siku mbili zaidi, watu wengi zaidi wakaamini kwa lile neno lake.
Then listen, this is what they said.
Na hivi ndivyo ambavyo alisema
Verse 42.
katika ule mstari wa 42.
Then they said to the woman, now we believe, not because of what you said, but for we ourselves have heard him, and we now know that he is the Christ, the Savior of the world.
Anasema, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Many people believe.
Watu wengi waliamini.
We don't know how many, but it was a lot, a whole village.
Hatujui, lakini wengi sana, kijiji kizima pengine. Haijaandikwa humu, sijui, lakini imeandikwa kijiji kizima. Lakini tunaamini kwamba imeandikwa ni watu wengi.
Yeah, and this was not planned.
La, hii ilikuwa sio mpango wa mtu kwamba mtu kapanga.
It just said he needed to go through Samaria.
Je, kwani iliandikwa kwamba alikuwa anajihisi kwenda tu Samaria?
He felt to go through Samaria. So they was planning to go somewhere, all of them.
Kwa hiyo pengine wote wao walikuwa wamepanga kwenda Galilaya.
Oh, yeah, let's go. Let's go to Stone Town.
Kwamba wanasema haya, kwa mfano sasa tumepanga tunaenda wote mjini Darajani, Stone Town.
We all going to Stone Town. Yeah, but we felt, oh, let's go to Chukwani or somewhere.
Nasema kwanza ngoja tupite kwanza Chukwani.
Mbweni. Yeah, then the whole village, whole area of this area got saved.
Kwa hiyo hii sehemu yote hii watu wanapata kuokoka.
This was not planned.
Kwa hiyo ulikuwa sio mpango.
But being led by the Holy Spirit,
Lakini kuongozwa na Roho Mtakatifu
you have to be like sensitive. I know, like close to God.
lazima kwanza uwe na hisia za kuhisi kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuambia ili upate kutembea katika ule mlolongo ama katika ule wito Roho Mtakatifu anapokuongozea.
Hallelujah. Hallelujah. So when you fully step out into ministry and do what God's called you to do, whatever that is,
Kwa hiyo unapoingia na kuanza kufanya sasa kile kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya katika huduma,
some of these situations will come, like
moja ya vitu hivi, haya mambo ambayo tumeyaona hapa yanaweza yakaja katika maisha yako.
that I'm planning to do this, but
Kwamba nina mpango wa kufanya hivi,
the Holy Spirit is changing direction.
lakini Roho Mtakatifu anabadilisha mwelekeo.
And he's telling me to do this now.
Ananiambia sasa nifanye hivi.
Yeah, you have to know. We have to know.
Kwa ni lazima ufahamu, lazima ujue.
Hallelujah. What's another example of Jesus?
Mfano mwingine wa Yesu
That the Spirit and your spirit that's here,
kwamba Roho Mtakatifu
it lives here in your body, it weighs, your spirit want to obey God, and your flesh, your body do not want to obey God.
ambaye yuko hapa, kwamba roho inataka kumtii Mungu, lakini mwili wako unagoma.
Yeah, many times we don't want to pray, we don't want to fast, our bodies.
Mara nyingi hatutaki kufunga, hatutaki kuomba, mwili huo.
We don't want to do the will of God.
Hatutaki kufanya mapenzi ya Mungu.
Sometimes when you wake up, you don't want to go to church.
Wakati mwingine unapoamka hutaki kwenda kanisani.
Your spirit wants to go, but your body does not want to go.
Roho anataka kwenda, lakini mwili hautaki.
Just like your spirit right now is like listening, but your body, some of you are sleeping.
Kama sasa hivi roho yako inasikiliza, lakini mwili wako unataka kulala.
Yeah. I see you.
Ninawaona. Nawaona.
Okay. Mathayo
Matthew
26.
26.
Mathayo 20, 26.
Matthew 26.
36. 36. This is right before Jesus. I'm giving you many examples of Jesus being led by the Spirit.
Kwa ninakupa mifano mingi ya Yesu mwenyewe namna ambavyo aliongozwa na Roho Mtakatifu.
So this is when the weight of sin was on Jesus to go to the before the cross.
Na hivi ndivyo namna ambavyo mzigo wa dhambi ulikuwa umewekwa juu ya Yesu kabla yeye kwenda msalabani.
You know. So let's read this.
Ngoja tusome hii.
Then Jesus came with them to a place called Gethsemane and said to his disciples, "Sit here while I go and pray over there."
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
And he took with him Peter and two sons of Zebedee, and he began to be sorrowful and deeply distressed.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Then he said to them, "My soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me."
Ndipo akamwambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
And he went a little further and fell on his face and prayed, "Oh, Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will."
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
So that means Jesus did not want In the flesh, he did not want to go to the cross.
Maana yake katika mwili Yesu hakuhitaji kwenda msalabani.
That he said, if anything else, a plan B, plan C.
Akawa anazungumza mambo mengine kwa habari ya mpango wa pili, mpango B, mpango C.
Let anything else, I want to do that, but I do not want to do what you're telling me to do.
Lakini kwamba katika hichi kitu hichi cha kufa hichi mwili unakataa.
Yeah. It was the spirit and the flesh, his body
Kwa hiyo ni mambo ya roho na mwili, kuna vita zinapingana.
fighting against each other. You see, he was 100% man, 100% God.
Kwa sababu alikuwa 100% mwanadamu, 100% Mungu.
So let's read 40. Then he came to his disciples and found them sleeping and said to Peter, what, could you not watch with me 1 hour?
Anasema akawaambia wale wanafunzi, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami pamoja nami hata saa moja?
Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit is indeed willing, but the flesh is weak.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
So you see, the Holy Spirit, our spirits are willing to do whatever God is telling us to do.
Umeona, roho zetu mara nyingi ziko wazi katika kila kitu ambacho tunataka kufanya, jambo la kimungu manake.
But the body, your flesh does not want to do anything.
Lakini miili yetu haitaki.
That's why it's important to fast, understand?
Ndio maana ni muhimu sana kufunga.
Yeah, that's why it's important to put your body under submission to the Spirit.
Kwa sababu kufunga manake ni kunyenyekesha mwili uwe chini na roho iwe juu.
Yeah, your spirit is leading you,
Kwa hiyo sasa roho ndiyo inayokuongoza wewe, sio mwili wako.
not your body. I repeat, your spirit should be leading you,
Ninarudia tena kwamba roho yako inatakiwa kukuongoza wewe, sio mwili wako.
not your body. Yeah. It's many times for me, I wanted to quit before I got here. I wanted to quit. I mean, in my body, in my flesh.
Kwa mara nyingi katika maisha yangu nilikuwa nataka kuacha kufanya hichi kitu katika mwili wangu.
Yeah, because a lot of things wasn't working as I thought, plans.
Kwa hiyo sio kila kitu kilikuwa kinaenda vile ambavyo nilikuwa nafikiria mimi, mambo yalikuwa yanagoma wakati mwingine.
But in my body, I was like, man, I want to quit.
Lakini katika mwili nilikuwa nasema nataka kuacha hii.
But my spirit wanted to keep going.
Lakini roho yangu inataka kuendelea.
And so what I do, I did not go by how I felt.
Kwa kitu gani nilifanya?
I went outside and I started to pray.
Sikwenda vile ambavyo nilikuwa naona ama nilikuwa nataka, lakini nilianza kuomba.
Sometimes 1 hour, sometimes 2 hours, sometimes 6, sometimes the whole night, until my body is under submission to the Spirit.
Wakati mwingine saa moja, wakati mwingine masaa mawili, wakati mwingine masaa 6, wakati mwingine usiku kucha, mpaka pale ambapo roho yangu, mwili wangu ulikuwa umenyenyekeshwa chini ya roho, kwamba umeenda chini na roho iko juu.
Yeah. Then when I came out of prayer, I was back strong again, like
Kwa hiyo nilipokuwa nikirudi katika maombi nakuwa bado nina nguvu kuendelea kusukuma mbele lile haja ya moyo ya roho ili ipate kufanikiwa.
to press forward. So we all have to go through that.
Kwa hiyo sisi sote tunatakiwa kuenenda hivyo, ama tunahitaji kufanya hivyo.
You all have to do that. Understand?
Umefahamu?
Being led by the Spirit, praying in the Spirit.
Kuongozwa katika roho, omba katika roho.
Praying in the Spirit.
Omba katika roho.
You know, that's important. That's what Jude 20, verse 20 in Jude, the book of Jude, right?
Ni muhimu sana.
The book before Revelation.
Katika kitabu cha Yuda 20 pale, Yuda ina sura moja
Judah 20. It's only one chapter, so it's 20. It's 20.
Kwa mstari wa 20 pale, Yuda 1:20.
Building yourself up by praying in the Holy Spirit.
Jijengeni nafsi zenu kwa kunena katika Roho Mtakatifu.
Praying in the Holy Ghost. Yeah, you have to build your spirit.
Ni lazima uijenge roho yako.
Yeah. It's like mazoezi, exercise your spirit.
Jizoeze manake.
Yeah, you have to exercise your spirit, man,
Ni lazima umjengee nguvu utu wa ndani kwa kunena kwa lugha.
to strengthen your spirit, to do what God has called you to do.
Kuijengea nguvu roho yako, kufanya vile ambavyo Mungu amekuita ufanye.
So that's why Jesus prayed.
Ndio maana Yesu aliomba.
And did he quit?
Je, naye aliacha kuomba?
No.
Hapana.
He kept going.
Yeye aliendelea mbele.
And he went to the cross.
Alienda msalabani,
He died.
alikufa, alifufuka kwa wafu, na sasa anao ushindi, na sasa tunao ushindi.
He rose from the dead. And now he has the victory. And now we have the victory. Hallelujah.
Haleluya.
So he has given us an example.
Kwa yeye ametupa sisi mfano.
You know, Jesus says, follow me.
Kwa Yesu anasema nifuateni mimi.
Yeah, follow me. So whatever Jesus had to do, we're going to have to do.
Nifuateni mimi. Kwa hiyo kila kitu ambacho yeye alikuwa anafanya, alikuwa anatakiwa kufanya, na sisi tunatakiwa tuwe hivyo hivyo.
Hallelujah. Okay, so we still in being led by the Spirit to do the will of God. Understand? We still there.
Kwa bado tuko pale katika kuongozwa na Roho Mtakatifu ili kuyatenda mapenzi ya Mungu.
Yeah. So I repeat, the Spirit wants to do the will of God,
Kwa narudia tena, Roho inataka kuyatenda mapenzi ya Mungu,
but your body does not want to do the will of God.
lakini miili yetu haitaki kufanya mapenzi ya Mungu.
Okay?
Sawa?
So we gave an example of our Lord and Savior, Jesus.
Kwa nimetoa mfano wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu.
But what's another example of a person
Je, mfano gani mwingine wa mtu ambaye aliongozwa na Roho?
that was led by the Spirit? It was Apostle Paul, Paulo.
Ni Mtume Paulo.
He was led by the Spirit. He did missionary journeys, at least three, I think, three missionary journeys, like throughout Asia and all this.
Aliongozwa na Roho. Katika safari zake za kimisheni,
Okay, and so I want you to read Acts chapter 16, verse,
Matendo ya Mitume 16, Acts 16.
yep, sita, kumina sita sita, 16:6.
Matendo ya Mitume 16:6.
Now, when he had gone through, I don't know how to pronounce that word, even in English. In the region of Galatia, they were forbidden by the Holy Spirit to preach the word in Asia.
Sema wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
So that means they were moving, they were preaching,
Kwa hiyo maana yake walikuwa wanatembea, maana yake walikuwa wanahubiri.
and they wanted to go to preach the word in Asia. That's what they wanted to do.
Halafu wakawa wanataka waende wakahubiri mpaka Asia.
So that means, but the Holy Spirit did not want them to go preach the word in Asia.
Lakini Roho Mtakatifu hakuwaruhusu, hakutaka wao waende kule.
Not yet, though, because you read that he ended up reaching Asia, but not yet. It wasn't time for them to go there.
Lakini ukisoma kuna muda ambapo Paulo alifika kule, lakini kwa wakati huu Roho Mtakatifu hakuruhusu waende kule.
So the Holy Spirit, being led by the Holy Spirit, said, no, I do not want you to go to Asia yet.
Kwa hiyo alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu anamwambia hapana, sihitaji wewe uende Asia kwa sasa hivi, subiri.
Yeah. Yeah, just wait. I understand.
Nafahamu?
So you got to know the difference, like the time of being led by the Spirit, the timing of God, like when it's time to do that, when it's not time.
Unatakiwa kujua tofauti.
You understand?
Ni lazima ufahamu sasa nyakati za Mungu unapoongozwa na Roho Mtakatifu kwamba wakati gani wa kufanya, wakati gani sio wa kufanya.
Because the Bible says, men, us, people, we make many plans, but God actually directs our steps.
Biblia inasema kwamba wanadamu sisi huwa tuna mipango mingi, lakini Mungu yeye ndiye anayeongoza katika njia.
So many of you probably have many plans.
Kwa hiyo pengine nyinyi hapa wengi mna mipango mingi.
Oh, next year I'm going to do this, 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 this.
Mwaka ujao nataka kufanya 1 2 3 4 5.
Yeah. Next month, I'm going to do this, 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 this.
Mwezi ujao nataka 1 2 3.
Even tomorrow, I'm going to do this.
Ama kesho nataka kufanya hivi.
Next week, we can enjoy. I'm going to do this.
Wiki ijayo nataka kufanya hivi.
But you just have to be open to the Holy Spirit.
Lakini lazima wewe uwe wazi kwa Roho Mtakatifu.
It's okay to have plans.
Ni sawa kuwa na mipango.
That's what I'm going to get into next. It's okay to have vision. You need to have vision.
Kwa ni sawa kuwa na maono.
That will help you be led by the Spirit.
Itakusaidia wewe kuongozwa katika Roho.
Paul had vision.
Paulo alikuwa na maono.
Yeah, he was moving.
Alikuwa anaendelea kutembea kwa imani.
Faith moves. Being led by the Spirit.
Alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu.
You have to move.
Kwa hiyo kama ukiongozwa na Roho Mtakatifu unatakiwa kutembea.
It's kind of like on your phone, GPS, you understand?
Ni kama vile katika simu yako kuna kitu kinaitwa GPS huko.
GPS. You put in your address.
Kwa hiyo unaweka address yako kwamba nataka kwenda mjini Stone Town.
I want to go Stone Town. You're here in Mbweni.
Kwa hiyo huko hapa Mbweni nataka kwenda mji wa mawe huko.
The GPS will not direct you until you what? Start to move.
Kwa hiyo hii haiwezi kukuongoza mpaka pale utakapoanza kutembea, yenyewe ndio itaanza kuambia unatakiwa kwenda wapi.
Do you see? It's only when you start to move that the GPS will say, kushoto, kulia, moja kwa moja.
Umeona? Kwa ni mpaka pale ambapo utaanza kutembea, hapo ndipo ambapo GPS itaanza kuambia kata kushoto, right, left, go straight.
Yeah. The GPS will tell you.
Only when you start to move, though.
Kwa hiyo GPS itaanza kukuambia pale ambapo utachukua hatua kuanza kutembea.
So when the Holy Spirit was speaking to Paul and his team, only when they started to move, they was already moving.
Kwa hiyo pale Roho Mtakatifu alipokuwa akizungumza na Paulo na wenzake, ni mpaka pale Paulo alipokuwa ameshaanza sasa kutembea, kwamba tayari walishaanza kutembea.
They was already moving around. And God was like, okay, don't go here though.
Na hapo Mungu akasema sasa hapa usiende, hapa usiende, subiri.
Don't go to Asia yet. Wait, wait, wait. Okay, let's continue. After they went through, what's that? Malaya? They tried to go into Bithynia, but the Spirit did not permit them. So they went somewhere else, and the Spirit did not let them.
Walipofika kukabili Masia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
So you see, they went down to Troas, next verse. Then a vision appeared to Paul in the night. A man from Macedonia stood and pleaded with him, saying, come over to Macedonia and help us.
Unaposoma mstari wa 8 na 9 akasema wakapita Masia wakaenda Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie.
You remember what I said at the beginning, how to be led by the Spirit. That God will speak to you in what way? Dream, what way? Dreams and vision.
Kumbuka nilisema katika kuongozwa na Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kasema na wewe pia kwa kupitia ndoto na maono.
Yeah, you see.
Nakumbuka?
Yeah, you remember that. But Paul, God spoke to Paul in a what?
Kwa hiyo tunaanza kuona hapa Mungu anazungumza na Paulo kwa njia gani?
Vision.
Maono.
It was a man in Macedonia like, come, come over and help us.
Kwenye mstari wa 9. Kwamba aliona maono mtu wa Macedonia anamuita, anamwambia njoo, njoo, njoo Makedonia.
So being led by the Spirit, Paul knew the discernment. He knew, like, okay, I think God is calling us to Macedonia.
Kwa hiyo katika roho Paulo akajua kwamba Mungu ananiita sasa hapa kwenda Makedonia.
Yeah, he is calling us here because we know the will of God.
Kwamba anatuita twende huko. Kwa sababu tunajua mapenzi ya Mungu, tunajua neno la Mungu kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watu.
We know the word of God, that Jesus died for people, that he said what? Go into all the world and preach.
Na alisemaje? Sema nenda katika mataifa yote na kuhubiri Injili.
So you should, this is the word of God.
Kwa hili ndio neno la Mungu.
So Paul knew the word of God.
Kwa hiyo Paulo alijua neno la Mungu.
So when somebody said, and he saw in a vision, come to Macedonia
Kwa hiyo kama ameona katika maono kwamba mtu wa Makedonia anamuita njoo na utusaidie,
and help us and, you know, basically share the word of God with us.
maana yake ni kushirikisha neno la Mungu kwetu.
Paul knew that that was not the devil.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anajua kwamba huyu alikuwa sio shetani.
Because the devil does not want nobody to be saved.
Kwa sababu shetani hataki mtu yeyote aokolewe.
So you know you have to discern.
Kwa hiyo lazima upambanue.
This is from God now.
Hii ni kutoka kwa Mungu sasa.
All right, let's go. Let's go.
Kwa hiyo twende tufuate haya maono ya Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. So they went to Macedonia and they preached the gospel.
Kwa hiyo wakaenda Makedonia na wakahubiri Injili.
Yeah, they preached the gospel.
Wakahubiri Injili.
Then they met a woman. I'm just giving you an example going through it. They met a woman named Lydia.
Halafu walipoenda huko wakakutana na mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Lydia.
She was baptized.
Yeye alibatizwa, aliamini
She believed. And she said, I want you to stay the night with us. Stay with us.
na akasema tunaomba ukae pamoja nasi usiku mmoja.
Then what happened?
Halafu kitu gani kilitokea?
They went to Philippi. Did they go? Yeah.
Wakaenda Filipia,
Yep, they went to Philippi. Yep. And they got thrown into prison.
halafu wakatupwa gerezani.
Yeah, they being led by the Spirit, they end up going to jail.
Kwa hiyo wanaongozwa na Roho Mtakatifu halafu wanaishia gerezani.
You would think, is that the Holy Spirit?
Halafu unaweza kufikiria, hivi kweli huyu alikuwa Roho Mtakatifu?
Yeah, he told us to go to Macedonia. I thought we was going to preach, people get saved.
Ametuambia twende Makedonia kwamba tunaenda kuhubiri watu waokoke.
We met a woman named Lydia.
Tumekutana na huyu mwanamke anaitwa Lydia, amebatizwa, ameokolewa, familia yao imeokolewa, wametupokea.
Yeah, she got baptized. She got saved. Her family got saved. They hosted us. It was great.
Ilikuwa ni jambo kubwa sana.
Yeah. Then we went to Philippi.
Alafu tunaenda Filipi.
Then what happened?
Kitu gani kinatokea kule Filipi?
It was a slave girl that was possessed by a demon.
Kuna mtu mmoja mtumwa ambaye alikuwa amepagawa na pepo.
And they cast the demon out of her.
Alafu akakemea lile pepo likamtoka.
And they lost money, the owners. Oh, you messing with our business.
Alafu wale watu ambao walikuwa wanamiliki yule kijakazi wakawa wanakosa fedha kwa sababu alikuwa anamtumia yule mtu kama pepo la kupunga ili wapate fedha.
So they had Paul and Silas thrown into prison.
Kwa hiyo wakawakamata kina Paulo wakawaweka gerezani.
But what happened when they was thrown into prison?
Kitu gani kilitokea? Walipokuwa wamewekwa gerezani, wakaanza kuimba, wakaanza kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu.
They started to pray, praise God, thank God. And God sent the earthquake,
Na Mungu akaachilia tetemeko.
shook the prison.
Likatetemesha katika lile gereza.
All the doors was open.
Pale. Milango yote ikafunguka.
All the prisoners, not just Paul and Silas.
Sio tu kwa Paulo na Sila, gereza lote, manake watu wote, vifungo vikawaacha.
And the security guard of the prison was about to commit suicide.
Na yule mlinzi sasa wa gereza, yeye alikuwa anataka kujiua.
He said, oh man, all these people I was responsible for, they left, they escaped.
Sasa hawa watu wote ambao nimewekwa mimi niwaangalie wanaondoka, wanatoroka.
But Paul said, don't do that. Don't kill yourself.
Lakini Paulo akasema hapana, usijiue.
Well, I'm here. We're here.
Sisi tuko hapa, tujatoka.
And what happened?
Kitu gani kilitokea?
He said, what must I do to be saved? Like,
Je, na akauliza sasa nifanye nini nipate kuokoka?
and Paul said, believe on the Lord Jesus,
Na Paulo akamwambia natakiwa kuamini katika Bwana Yesu Kristo, na wewe utaokoka, wewe pamoja na familia yako.
and you will be saved, and your whole family, your whole household. So he took him to his house.
Akamchukua huyu mlinzi, akamchukua Paulo mpaka kwenye nyumba yake.
They cleaned Saul and Paul wounds. They cleaned the strike.
Wakawafuta vidonda vyao na majeraha yao.
And the same night, the whole family, prison guard, the security guard, was baptized.
Na usiku ule ule familia ya yule askari wa gereza wakaokoka wote.
They had chakula,
Kwa hiyo they had food,
and the whole household believed in God.
na nyumba yote ikamwamini Mungu.
And all of this happened because Paul was led by the Spirit.
Na katika haya yote yaliyotokea, haya yote yalitokea kwa sababu Paulo aliongozwa na Roho Mtakatifu.
This was not planned.
Kwa hiyo huu ulikuwa sio mpango ambao Paulo alikuwa amepanga.
Do you see? They was trying to go to Asia.
Umeanza kuona kwamba mpango wao ulikuwa ni kwenda Asia.
But the Holy Spirit said, no, you need to go here
Lakini Roho Mtakatifu akasema hapana, hamna kwenda Asia, unatakiwa kwenda huku.
because you're going to meet Lydia.
Kwa sababu utaenda kukutana na Lydia.
Her family is going to get saved.
Lakini kupitia pale familia yake itaokoka.
You will go to Philippi.
Utaenda Filipi.
A slave girl going to be set free.
Kuna mwanamke anatakiwa kufunguliwa.
That's going to throw you in jail.
Alafu hiyo kumfungua huyo mwanamke atakupeleka jela.
But that's going to be good news because I'm going to send an earthquake.
Lakini habari njema kwamba nitatuma tetemeko, litatetemesha gereza, na yule mlinzi ataokoka.
It's going to shake the prison. The security guard, he's going to get saved. You see, his whole family is going to get saved.
Umeona? Na familia yote ya yule mlinzi itaokoka.
Then they're going to set you free.
Halafu takwenda kuwaweka nyinyi huru.
Hallelujah.
Haleluya.
You see, being led by the Spirit, what does?
Umeona kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Then after you do what God's called you to do, you're going to look back and you'll be like, oh, that's why he told me to do it.
Kwa hiyo ukishaanza kufanya kitu ambacho Mungu ama Roho Mtakatifu kuongoza, sometimes unaweza ukaangalia nyumba na ukasema, ah, ndio maana kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananiongoza huku.
Yeah, you being led by the Spirit in the ministry,
Kuongozwa na Roho Mtakatifu katika huduma,
in a relationship, you might say, why?
katika mahusiano.
I thought me and that person would be friends forever, you know?
Sasa mimi nilijua kwamba huyu mtu atakuwa rafiki yangu daima.
But then you look back a year from now, and you look and you say, oh, that's why it did not work out. The Holy Spirit was directing me.
Na unaenda unaangalia mwaka mmoja nyuma unasema, ah, ndio maana kumbe alikutimia, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa anakuongoza.
Oh, I wanted to go to this city, this location.
Au nilikuwa nataka kwenda katika mji fulani, sehemu fulani.
But the Holy Spirit said, no, that's not, you don't need to go there yet.
Lakini Roho Mtakatifu anasema hapana, hutaki kwenda hapo.
I want you to go this direction.
Kwamba nataka uende mwelekeo huu.
Hallelujah. Yeah. So you remember, you have plans. All of us has plans, but God is the one that directs the steps.
Kwa unayo mipango, kila mmoja anayo mipango yake, lakini Mungu ndiye anayeongoza njia na mapito.
Acts chapter 20.
Matendo ya Mitume sura ya 20.
22.
Acts chapter 20 verse 22.
Here's another example of Paul being led by the Spirit.
Matendo ya Mitume sura ya 20, 22 ni sehemu nyingine ambayo inazungumzia Paulo akiwa anaongozwa na Roho.
I'm giving you many examples, so when you go back and you study on yourself and you step into the ministry full time,
Ninakupa mifano mingi ili utakaporudi na kuanza kusoma wewe mwenyewe, na utakapoingia katika huduma,
you can see examples in the Bible how God was leading people by the Spirit.
ili upate kuona mifano katika Biblia namna ambavyo Mungu alikuwa anaongoza watu na Roho wake.
So you have confidence that God, this is from God.
Kwa hiyo unakuwa unao ujasiri kwamba hii inatoka kwa Mungu.
Okay?
Amen.
So, verse 22, this is Paul on his way to Rome.
Matendo ya Mitume 20:22 ni wakati Paulo anaenda Rumi.
So Paul had a, when he got, was it, let me see. This was before the shipwreck. Or was this after the shipwreck? It was before the shipwreck. But the point is like, yeah, he was just going to Jerusalem, yeah.
He was just going to Jerusalem. Hapa alikuwa anaenda Yerusalemu kwenye 22.
But it was leading to Rome. Understand?
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mwongozo wa kutoka hapo kuelekea Warumi, I mean Roma.
And you see that many people around Paul prophesy, listen, you're going to go, I see chains, I see you possibly going to prison.
Na kabla ya kwenda huko kuna nabii ambazo zilishatolewa tayari kwa Paulo kwamba tunaona kuna minyororo, utafungwa, utapelekwa jela.
So they're saying basically what God is leading you to do is not from the will of God.
Na wakawa wanajaribu kusema kimsingi kwamba hayo unaotaka kwenda kuyafanya hayo sio mapenzi ya Mungu, maana unaenda kufungwa wewe, utakufa huko.
But I believe that Paul remembered about the story that he had in Philippi when he got thrown in prison.
Lakini ninaamini kwamba ile hadithi ama lile jambo ambalo liliwatokea walipokuwa kule Filipi walipotupwa gerezani.
That he said, listen, it does not matter what is going to happen to me.
Kwa hiyo Paulo akawa na ujasiri wa kusema haijalishi kitu gani kitatokea.
I was just in prison.
Kwa sababu mimi nilikuwa gerezani
And you see what happened.
na umeona kitu ambacho kilitokea.
But we read in verse 22.
Lakini tunasoma katika ule mstari wa 22.
And Paul said, and see, now I'm bound in the spirit to go to Jerusalem, not knowing the things that will happen to me there.
Sema basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Except that the Holy Spirit testifies in every city, saying that chains and tribulations await me.
Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
But when you are led by the Spirit, you have to have a word from God. You have to have an encounter with God and a revelation.
Unajua, unapoongozwa na Roho Mtakatifu ni lazima uwe na neno la Mungu, lazima uwe una ufunuo, lazima uwe umekutana na Mungu.
That Paul was focused on one thing.
Unajua Paulo alikuwa yeye amezingatia tu kwenye kazi moja ambayo alikuwa anataka kuifanya.
And this will help you.
Na hii itakusaidia kwamba Paulo alikuwa na maono.
Paul had a vision. That's what I'm about to get into next, a vision. You have to have a vision.
Ni lazima uwe na maono.
And this was Paul's mind set, like this was he was thinking.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ikipo katika akili yake. Hii ndio akili ya Paulo ambayo alikuwa anaiwaza kufanya.
Verse 24.
Katika ule mstari wa 24.
But none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy in the ministry which I received from the Lord Jesus Christ, to testify to the gospel of grace of God.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
You see, it does not matter what awaits me. That's what he's saying. It does not matter where is the Holy Spirit is leading me. I'm focused on one thing, to share the good news.
Anasema mimi haijalishi, sio muhimu kujua Roho Mtakatifu ananiongoza wapi, mimi sijali, kila sehemu ambapo ananipeleka mimi naenda tu.
Yeah. He's focused on one thing. He had a vision.
Kwa yeye alikuwa na maono, alikuwa endelea kuzingatia ama kuangalia, kukaza kutazama kile kitu ambacho alikuwa nacho kile kimoja.
So the next thing I want to talk about, to be led by the Spirit, we just gave two examples.
Kwa jambo la pili ambalo nataka kuzungumza kwa habari ya kuongozwa na Roho,
I might give some more, but let me just jump right into the next thing. You have to have it's important, not necessarily say you need, but it's very, very important for you to have a vision.
sio kwamba inahitajika tu, lakini ni muhimu sana kuwa na maono.
You need a word from God. You need direction from God.
Unahitaji neno kutoka kwa Mungu, moja kwa moja kutoka kwa Mungu,
Because it's going to help you to be led by the Spirit.
kwa sababu hilo litakusaidia wewe kuongozwa na Roho.
Jesus had a vision.
Yesu alikuwa na maono yake,
We're going to get into that. His vision, his whole purpose was to go to the cross.
kwa sababu mpango wake wote ulikuwa ni kwenda msalabani.
Paul's purpose was to share the good news to the Gentiles.
Lakini maono, kusudi la Paulo ilikuwa ni kwenda kwa mataifa kushirikisha Injili.
Us. He had a vision.
Alikuwa na maono.
So it's important for you to have a vision.
Ni muhimu sana kwako kuwa na maono.
And when you're led by the Spirit, I want to let you write this down.
Na unapoongozwa na Roho nataka ili uliandike.
When you're led by the Spirit, you will always see increase. Understand? It will always lead you forward.
Kwa hiyo unapoongozwa na Roho Mtakatifu utaanza kuona ongezeko.
The Holy Spirit will never lead you backwards. Understand?
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hata kuongoza nyuma, yani kurudisha nyuma maana yake.
Yeah. You go from glory to glory.
Lakini utaenda utukufu hata utukufu.
You go from victory to victory.
Maana yake utaenda ushindi hata ushindi.
From faith to faith.
Imani hata imani.
You always going what? Forward.
Mara zote utaendelea mbele pale unapoongozwa na Roho Mtakatifu.
When you're led by the Spirit. You can discern real easy if it's from the Holy Spirit or not. If you're going forward,
Na itakuwa ni rahisi kuamua kirahisi kwamba kama unaenda mbele ni Roho Mtakatifu, kama unahisi kurudi nyuma na unarudi tena kwenye dhambi ama katika njia za kale, maana yake hiyo haitokani na Roho Mtakatifu.
it's Holy Spirit. If you feel like you're going backwards and you're going back to sin, back to your old ways, that's not from the Holy Spirit. I want to read this, Proverbs 4:18.
Nataka kusoma hii
Proverbs 4:18.
Mithali, Proverb
Proverbs, yeah, 4:18. 4, nne, kumi na nane.
4:18, 18. Mithali 4:18.
Being led by the Spirit, Proverbs chapter nne, kumi na saba. But the path of the just is like the shining sun that shines even brighter unto the perfect day.
Proverb 4:18, Biblia inasema bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
So you see the Jew, like the sun, it starts as a boy, it starts very low.
So in the morning inaanza chini sana.
Then, as the day progresses, it gets higher.
Alafu siku inavyozidi kwenda jua linazidi kuchomoza na kuchomoza na kuchomoza tena.
It keep going up, right?
Linaendelea zaidi, si ndio?
Until it reached the highest peak around Mchana.
Alafu inafika juu sana. Mpaka afternoon.
Then it shines throughout the whole city or the whole region.
Alafu unaona kwamba jua linamulika mji mzima.
So that's the same thing when you are being led by the Spirit.
Hivyo ndivyo inavyokuwa unapoongozwa na Roho Mtakatifu.
At the very, very beginning, you're born again, baptized with the Spirit, building your relationship, get a vision, being led by the Spirit.
Kwa hiyo pale ni mwanzo kabisa unazaliwa upya, unabatizwa katika Roho Mtakatifu, unajenga mahusiano, kupata maono, kuongozwa na Roho, unaendelea kuwa mtii, unaendelea kuwa mtii, unaendelea kuwa mtii, unaendelea kuwa mtii, unaendelea kukua, unaendelea tena, unaona?
You continue to be obedient. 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 And then you continue to grow. You keep going. You see, you will fully reach the will of God for your life.
Alafu mpaka pale unafika katika lile lengo la Mungu katika maisha yako.
So that's what represents you.
Hiyo ndio ambayo inakuwakilisha wewe.
Yeah, you keep going higher, higher.
Unaendelea tu kwenda juu na juu na juu zaidi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Being led by this Holy Spirit. Yeah. So the next thing, how to be led by the Spirit, is vision. I want to talk about this, real fast.
Lakini jambo jingine kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni maono.
Okay, we still got time. Like I said, this is it for me. Habakkuk chapter 2.
What?
Habakkuk. I don't know how to say it in Kiswahili. Habakkuk. Habakkuk.
Habakuki.
Habakkuk, yeah.
Habakuki. Habakuki sura ya pili.
27.
Habakuki.
Habakkuk.
Yes, Habakuki.
Mbili.
Habakuki sura ya pili, watu wa Mungu.
Being led by the Spirit, you walk by faith, not by sight.
Kwa hiyo kuongozwa na Roho ni kutembea katika imani na sio katika kuona.
You have to have a vision.
Na kuwa na maono.
Because why a lot of people go back into sin? Why?
Kwa nini watu wengi wanarudi katika dhambi?
They lack vision.
Kwa sababu hawana maono.
They don't have vision for their life.
Hawana maono katika maisha yao.
They cannot see where they're going.
Hawaoni wanakoenda.
If you can't see, you will only go back to what you can see.
Kwa hiyo kama hauoni, maana yake unarudi nyuma kuangalia kile ambacho unaweza kuona.
Sorry, that was good. So I repeat that.
Ninarudia tena, hiyo ilikuwa ni nzuri sana.
If you being led by the Spirit and you cannot see, I mean, if you do not have vision, you cannot see anything. You will go back into what you can't see.
Kwa hiyo ukiwa hauna maono, maana yake huwezi kuona na huwezi kuendelea kufanya kitu ambacho ukielewa ama ukiona, lakini utaangalia nyuma katika kile kitu ambacho unakiona na utaanza kukifuata hicho.
Yeah, you can remember your past life when you're at disco, pombe, drinking, all these things you used to do.
Utaanza kukumbuka maisha yako yaliyopita, disco, pombe na vitu vyote hivyo ambavyo ulikuwa unavifanya.
You can see that. So you're just like, oh, I don't have vision, so I'm just going to go back.
Kwa sababu unavikumbuka na unaweza kuviona, ni rahisi sana kurudi. Kwa hiyo kwa sababu hauna maono, utarudi ukaanza kufanya hivi vitu ambavyo unaviona na unavikumbuka.
Yeah. Many times I spoke to people and I said, God has called you to this city. God has called you here. I see that God has called you here.
Na mara nyingi nilipokuwa nazungumza na watu naona hiyo kwamba Mungu amekuita katika mji fulani.
No, but I feel to go back to this city.
Anasema lakini bado naisikia kurudi kwenye mji fulani.
And they end up going back to that city. They end up going back.
Wanaishia tu kurudi kwenye ule mji.
And they're back in the same place that the devil had them. They're basically back.
Na wanarudi katika sehemu ile ile ambayo shetani alikuwa anawamiliki.
They're back in the same house.
Alafu wanarudi katika nyumba ile ile.
Back hanging out with the same people.
Wanarudi kuanza kutembea na watu wale wale, marafiki wale wale.
That's not from the Holy Spirit.
Na hiyo sio kwa Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit leads you forward.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anakuongoza kwenda mbele.
The kingdom of God is always increase.
Ufalme wa Mungu mara zote ni ongezeko.
It's never decrease.
Yeye haipunguzi.
Hallelujah. So if you have a vision, and you need a vision to be that will help you be led by the Spirit,
Kwa hiyo kama unayo maono na unahitaji maono, ili sasa ikusaidie wewe kuongozwa na Roho,
you need to write down the vision as well.
Lazima pia uandike maono yako.
And all of this really comes out of relationship.
Na haya yote ambayo tunasema yanatokana na ule ushirika wako.
This is not a religious thing that I'm talking about.
Sio jambo la kidini hili tunalozungumza.
Every example that I gave you it flowed out of relationship.
Kwa hiyo haya yote na mifano yote ambayo nimekupa hii inatiririka kutoka katika yale mahusiano.
Yeah. That's how I got here. I mean, it was through a relationship with Jesus. I mean, it was nothing religious.
Na namna ambavyo nimefika hapa ilikuwa ni kutokana na mahusiano na Yesu.
Because I love Jesus, he tell me to do something, I do it.
Kwa sababu nampenda Yesu, ameniambia nifanye kitu fulani, nimefanya.
It's very simple.
Ni rahisi sana.
Yeah, very simple.
Rahisi sana.
And what did I do?
Na nilifanya nini?
I wrote down the vision.
Niliandika chini maono.
That's what it says here, verse 2.
Ndivyo ambavyo inasema hapa kwenye sura ya pili mstari wa pili, Habakuki 2:2.
Chapter 2, verse 2. Then the Lord answered and said to them, write the vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it. Okay. Verse.
Can you read it in English?
Okay.
Repeat it again.
Okay. Then the Lord answered me and said, write the vision and make it plain on tablets, that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, but at the end it will speak, and it will not lie. Though it tarries or waits, wait for it, because it will surely come, and it will not tarry or wait.
Mstari wa pili wa tatu nasema Bwana akanijibu akasema, landike, maana yake alikuwa anataka kusema liandike ama iandike. Iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Hallelujah. So a vision that God has for your life will come to pass at a appointed time, at a certain time.
Kwa hiyo maono ambayo Mungu anayo kwa ajili ya maisha yako lazima yatatimia kwa wakati sahihi ambao yeye amepanga uwe.
God knows the timing.
Kwa hiyo Mungu anajua nyakati.
You just need to obey.
Wewe unachotakiwa ni kutii tu, kwa hatua kwa hatua, kuongozwa na Roho.
Step by step. Being led by the Spirit. Because when you're led, you're going to eventually get to the destination.
Kwa sababu unapoongozwa, maana yake itakupeleka katika ile hitimisho ama katika ule mwisho wake ambao unatakiwa kufikia.
Jesus said, my sheep, my people hear my voice and they follow me.
Anasema watu wangu husikia sauti yangu na kunifuata.
The voice of a stranger they do not follow.
Lakini hawezi kusikia sauti ya mgeni.
I repeat. A voice of a stranger they do not follow.
Narudia tena. Hawezi kusikia sauti ya adui ama ya mgeni.
So when we read the word of God, Jesus is speaking to us.
Kwa tunaposoma neno la Mungu, Yesu anasema na sisi.
Because what John 1 says,
Kwa sababu nini? Inasemaje katika kitabu cha Yohana 1?
the Word was God.
Kwamba neno alikuwa
Yeah, the Word was God. Jesus is the Word of God.
neno alikuwa Mungu.
Jesus is the Word of God.
Yeye Yesu ndo neno la Mungu.
And the Word of God came to earth and dwelt among us.
Na neno la Mungu likaja duniani likakaa nasi.
So Jesus was the Word made flesh. He was the Word.
Kwa hiyo Yesu yeye ni neno likafanyika kuwa mwili.
So when you have a vision, you write it down.
Kwa hiyo unapokuwa na maono unayaandika,
And when you start to be led by the Spirit,
na unapoanza kuongozwa na Roho,
you have a word from God that you can stand on.
tayari unalo na neno la Mungu ambalo utasimama nalo.
This is very important.
Hii ni muhimu sana, kwamba lazima uwe na maono, kwa sababu itakwenda kukusaidia pale unapoongozwa na Roho Mtakatifu.
That you have vision. Because it's going to help you when you're being led by the Spirit. Because that means you can now Have discernment. You can know,
Maana yake sasa una uwezo wa kupambanua ama kutambua kwamba haya mahusiano hapa,
you can know this relationship here, this is leading me towards division.
kwamba haya yananitoa katika maono, ama mahusiano haya yananiongoza mimi katika maono.
Or this relationship here is leading me away from the vision. If it's leading me away from the vision, it is not from God.
Kama yananitoa katika maono, maana yake haitoki kwa Mungu.
Is it leading me towards God?
Kama inanipelekea mimi kwa Mungu, basi hayo mahusiano ni kutoka kwa Mungu.
It is from God. It will become easier.
Itakuwa ni rahisi.
Then you will see the temptations of the devil. It will become easier.
Utaanza kuona yale majaribu ya shetani ni kwamba ni rahisi kuyaepuka.
Because his temptation, every time the devil tries to throw something at you, it's the same.
Kwa mara zote shetani anapotaka kuleta kitu ni kile kile.
It's the same from the Garden of Eden.
Ni ile ile katika, ni majaribu yale yale ambayo aliyafanya katika bustani ya Eden.
It's the same. He has not changed.
Ni sawa sawa.
It's the same thing.
Hajabadilika. Ni kile kitu kile kile.
We just have technology and different things now. They look different.
Pengine sasa hivi tunayo teknolojia inaonekana kama tofauti, lakini ni majaribu yale yale.
Yeah, but it's the same temptation. Yeah. So it'll become easier once you have a vision.
Kwa hiyo inafanyika rahisi sana kutambua hili unapokuwa na maono.
To know when you're being led by the Spirit, you're like, hold on, that's not from God.
Je, pale ninapoongozwa na Roho, je, hii ni kutoka kwa Mungu ama sio kwa Mungu?
Like, that's not from God. Or that's from God.
Kwamba hii ni kutoka kwa Mungu, hii sio kutoka kwa Mungu.
You will know, trust me.
Kwa hiyo utafahamu, niamini mimi.
You will know. Once you get a vision and you write it down,
Utakapopata tu maono, alafu kayaandika yale maono,
and you know that this will come to pass, and everybody that God sends in my life,
na unajua kwamba hili litakuja kutimia, na kila mtu ambaye Mungu alimtuma katika maisha yangu
it will help me get to the destination.
itanisaidia mimi kufika katika hatima yangu.
Tuko pamoja.
Are we together?
Amen. Amen. So remember, focus. Being led by the Spirit is moving forward.
Zingatia kwamba kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kuendelea mbele, haturudigi nyuma.
Philippians chapter 3, verse 12.
Wafilipi 3:12. Wafilipi 3:12.
This is Paul's vision, thought. He was pressing forward all the time.
Kwa haya ndiyo maono ya Paulo ambayo alikuwa anayafanya ama anayaendea mara zote.
And he says, not that I already attained or I am already perfected, but I press on that I may lay hold of that which Christ Jesus has also laid hold of me.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Brother, I do not count to myself apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those which are ahead.
Sema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikayachuchumilia yaliyo mbele.
I press towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus.
Sema, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
He said, I'm focused on this one thing.
Kwa hiyo anasema mimi natazama jambo moja tu,
I press forward. I focus on the call of God. I focus on what lies ahead. I focus on finishing the race.
kwamba ninaangalia mimi kutimiza lile ambalo nimeitiwa, nakimbia mbio za mwito ambao nimeitiwa katika Kristo Yesu.
Understand? Yeah, because we all running a race. Understand? A race.
Kwa sababu sisi wote tupo katika mbio, kuna mbio, kuna mashindano, tunakimbia sisi mbio.
We all running a race. And Paul said, I want to finish my race with joy.
Na Paulo anasema nataka kutimiza ama kumaliza mbio zangu kwa furaha.
Joy is a fruit of what? The Spirit.
Kwa hiyo manake furaha ni tunda la Roho.
Yeah, it's a fruit of the Spirit.
Kwa hiyo ni tunda la Roho furaha.
We should have joy when we're being led by the Spirit.
Kwa hiyo ni lazima tuwe na furaha tunapoongozwa na Roho Mtakatifu.
That's how you know if you're not led by the Spirit, you do not have joy.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo utafahamu sasa kwamba hapa ninaongozwa na Roho Mtakatifu ama sio Roho Mtakatifu.
Yeah, if you do not have joy,
Kama huna furaha katika hilo,
that's not you not being led by the Holy Spirit.
maana yake hapo wewe huongozwi na Roho Mtakatifu.
I repeat, if you do not have joy, you're not being led by the Holy Spirit.
Ninarudia tena, kama hauna furaha, maana yake huongozwi na Roho Mtakatifu.
Because we know in the presence of God
Kwa sababu tunajua katika uwepo wa Mungu kwamba kuna furaha tele.
is what? Fullness of joy. Yeah.
Jesus was a joyful person.
Na Yesu alikuwa ni mtu mwenye furaha.
He was happy.
Alikuwa na furaha.
He was never depressed.
Alikuwa hana, just a second. Nitaka kusema hana msongo manake wa mawazo.
Yeah.
I was about to say in English, he didn't have a stress.
Depressed. He wasn't sad. He was not sad, you know.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, hakuwa na msongo wa mawazo.
Jesus. Yeah. He was focused. Jesus was focused on the cross.
Kwa hiyo yeye alikuwa amezingatia sana kwenda msalabani, maono.
Paul was focused on finishing his race.
Na Paulo yeye alikuwa amezingatia tu kumaliza mwendo wake.
Hallelujah. So you say, yeah, Jesus was focused. Yeah, he was focused all the time. I give you a couple examples how I'm going back and forth from Jesus to Paul.
Kwa hiyo nitaenda mbele na nyuma, nitamwangalia Yesu, nitamwangalia Paulo, namwangalia Yesu, namwangalia Paulo.
Yeah, but Jesus always talked about the cross.
Kwa mara zote Yesu anazungumza kwa habari ya msalaba.
The Spirit was always leading him to the cross.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza mara zote kwenda msalabani.
Yeah, everywhere he went, the Holy Spirit was leading him.
Kwa mara zote alipokuwa anaenda. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza.
The end of the road is the cross. It's right there.
Kwa hiyo mwisho wa hapo alikuwa anamuonyesha tu msalaba.
That is Luke chapter 9.
Kitabu cha Luka sura ya 9.
I want you to write these down. This is very important.
Andika hii, ni muhimu sana.
That you, as you read the Gospels, that you'll see
Unaposoma Injili utaona
that Jesus was healing the sick, casting out demons.
kwamba Yesu aliwaponya watu, aliwatoa mapepo.
Then he would speak the vision.
Lakini alikuwa akitamka maono kwamba ninaenda msalabani, na siku moja nitakufa, na siku ya tatu nitafufuka.
I'm going to the cross. The Son of Man is going to die. Then 3 days later, he's going to raise from the dead. He said it 10 and 10.
Kwa hiyo alikuwa anaendelea kusema na kusema yale maono ambayo Roho Mtakatifu amempa.
Oh, and I'm going to give you, and I'm going to, Luke, I'm going to give you some, so you can write them down for yourself. Luke chapter 9.
Kwa hiyo nitawapa hii kitabu cha Luka sura ya 9
Luke chapter 9, verse 21.
mstari wa 21.
So this is right after Peter said, when Jesus asked Peter, who do you say that I am, Peter?
Ni pale ambapo Yesu alipouliza kwamba Petro, wewe wasema mimi ni nani?
And Jesus said, you are the Christ, the Son of the living God.
Na Jesus said, Petro.
Yeah, Petro, sorry. Petro said, you are the Christ, the Son of...
Petro akasema wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu.
In verse 21 it says,
Katika ule mstari wa 21 anasema
and he strictly warned and commanded them to tell no one this, saying, the Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes, and to be killed and to be raised the third day.
21 22 anasema akawaonya akawakataza wasimwambie. Biblia inasema ya Kiingereza inasema akawaonya akawaamuru wasimwambie mtu neno hilo. Mstari wa 22 akisema imempasa mwana wa Mungu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
And we continue to read, Jesus healed the boy, it says,
Na tunaendelea kusoma tunaona kwamba Yesu alimponya hapa kijana
that he was a little boy was possessed by a demon. He cast a demon out of the boy.
ambao kijana huyu alikuwa amesumbuliwa na mapepo na akawa amelifukuza lile pepo.
Then verse 43,
Katika ule mstari wa 43
Jesus shares the vision again.
Yesu anatamka tena yale maono ambayo yako ndani yake.
He said they were all amazed at the majesty of God, but while everyone marveled at the things which Jesus did, he said to his disciples, let these words sink down into your ears, for the Son of Man is about to be betrayed into the hands of men.
Kwa hiyo mstari wa 43 na 44 nasema wote wakashangaa wakiuona ukuu wa Mungu, nao walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa mikononi, anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Marco Tisa,
Mark 9. The book of Mark chapter 9.
verse 30. 30.
Mstari wa 30. Mark 9:30.
Then they departed from there and passed through Galilee, and he did not want anyone to know it, for he taught his disciples and said to them, the Son of Man is being betrayed into the hands of men, and they will kill him. And after that, after he is killed, he will be raised on the third day.
Anaendelea kuzungumza kuanzia kwenye ule mstari wa 30 na wa 31, anasema wakatoka huko wakapita katikati ya Galilaya, naye hakutaka mtu kujua. 31, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake akawaambia, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, hata akiisha kuuawa baada ya siku tatu atafufuka.
Pumzika muda tayari.
Hujagonga mwanangu.
Tafafanua hiyo mwalimu, ukirudi utamkumbusha mwalimu.
Umenogewa. So let us finish this and then we had a break.
Sema.
Okay, let me finish. I got two more verses.
Tumalizie maandiko mawili.
Mark chapter 8. Sorry, we have to go back one.
Tunarudi nyuma kidogo kwenye Mark 8, Marko 8,
Verse 31.
kwenye ule mstari wa 31. Mark 8:31. Marko 8:31.
Hold on, is this the right? Mark 8, 31? It's the same. So it's the same, excuse me. It was another one that I was looking for. Was it Mark 8?
Mark 8:31 is speaking about also to go to the cross.
Yeah, I know. It's the same, but it's a different version I wanted. When Peter said, get behind me, Satan. I mean, when Jesus said, get behind me, Satan, to Peter. What verse is that? Hold on.
Tafuta andiko ambalo linazungumza Yesu alipomwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu.
Mathayo 16.
Mathayo 16.
Mathayo 16, 23.
Mathayo 16:23. Matthew 16:23. Mathayo 16:23. Mathayo 16:20.
Hold on, let me make sure this is
Yes.
verse 20. What was the verse?
23.
23.
Matthew 16:23, yes.
Yeah, so start at verse 21.
Tuanze kwenye mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Tangu wakati huo, oh, you gonna read?
Yeah, so from then on, Jesus began to tell his disciples plainly that it was necessary for him to go to Jerusalem, and for he will suffer many terrible things at the hands of the elders and leading priests and the teachers of the religious law. He will be killed, but on the third day he will raise from the dead. Verse 31, Matthew 16:31. I mean 21, excuse me.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na kwa wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Verse 22, but Peter took him aside and began to reprimand him or rebuke him for saying such things. Heaven forbid, Lord, he said, this will never happen to you.
Na mstari wa 22 maandiko yanasema Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
But Jesus turned to Peter and said, get behind me, Satan, for you are a dangerous trap to me. You are seeing things merely from a human point of view and not from God.
Mstari wa 20 tunasema akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
So you see that Peter was not being led by the Spirit.
Umeona sasa wakati huu, nyakati hizi hapa, Petro alikuwa haongozwi na Roho Mtakatifu.
He was listening to the voice of Satan.
Yeye alikuwa anasikiliza tu sauti za Shetani.
And Jesus knew, being led by the Spirit.
Na Yesu alijua kwa sababu alikuwa anaongozwa na Roho.
What Peter is saying?
Petro alikuwa anasema nini?
That is not from God.
Kwamba alichokuwa anasema Petro hicho hakitokani na Mungu.
It's leading me away from the cross.
Lakini alichokuwa anakisema kilikuwa kinaniongoza mimi kwenda nje na msalaba, na kati natakiwa kwenda msalabani.
So what did he say? Get behind me, Satan.
Kwa hiyo akamwambia nenda nyuma yangu Shetani, kwa sababu unachokisema sio kutoka kwa Mungu.
Because what are you speaking is not from God. It's leading me away from the cross.
Maana yake nini? Maana yake kwamba alichokisema Petro kilikuwa kinamuongoza Yesu asiende msalabani, maana yake.
The Holy Spirit is leading me
Lakini Roho Mtakatifu Yesu anasema ananiongoza kwenda msalabani, kwenda moja kwa moja msalabani.
to the cross. My Heavenly Father is telling me that I'm going to get killed, that I'm going to be risen from the dead.
Baba yangu wa mbinguni ananiambia ni lazima niuawe, ni lazima nifufuke kutoka kwa wafu.
Hallelujah. You see, when you have a vision, Jesus had a vision, and he easily discerned what was from God and what was not from God.
Haleluya. Unaona, unapokuwa na maono, Yesu alikuwa na maono na alikuwa anajua kabisa, alipambanua kwamba mtu aliposema kitu alikuwa anajua kabisa hichi kinatoka kwa Mungu ama sio kwa Mungu.
Yes, yeah. So for you, when you have a vision, you will easily be discerned and know what's from God, what's not from God, when you're being led by the Spirit.
Kwa hiyo kwako wewe pale unapokuwa na maono ni rahisi sana kupata kupambanua kwamba hii ni kutoka kwa Mungu ama hii haitoki kwa Mungu, pale unapoongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. And we're going to end with part 2 of how to be led by the Spirit to not fall into sin and temptation.
Kwa hiyo tutakwenda kumalizia kipande cha pili cha kuongozwa na Roho Mtakatifu unapoingia katika majaribu manake.
Then I'll take questions when we end. So, like I said, you will be tempted, but the thing is not to fall into sin. You know, the Holy Spirit always gives you a way out.
Unaweza ukawa umejaribiwa lakini usianguke katika dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu yupo.
1 Corinthians, it just came to me.
Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza.
chapter 10,
Wakorinto wa kwanza sura ya 10.
I think verse 13. 1 Corinthians chapter 10, verse 13.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
How to be led by the Spirit not to fall into temptation.
Namna ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ili msije mkaingia majaribuni.
No temptation has overtaken you except such as common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will also make a way of escape that you may be able to bear it.
13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililokuwa kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
So you see that God is faithful.
Naanza kuona namna ambavyo Mungu alivyo mwaminifu,
The Holy Spirit will not lead you into something that you cannot overcome.
kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kuongoza katika kitu ambacho huwezi kukishinda.
Yeah, he will always help you to overcome and lead you away.
Kwa mara zote yeye atakusaidia kushinda,
You will always have a way to escape something.
na yeye ndiye njia ya kuepuka vitu.
So, what's the example I always give, or I like, of temptation was in front of this person. They should not even been there, but they fell into sin. Understand?
Say it again.
Like, so it's an example I'm about to share about a person
Kwa ni mfano ambao nilikuwa nataka kushirikisha wa mtu
that should not even been at the location they were at to be tempted,
ambao hata hakutakiwa kuwepo katika ile sehemu ambao angejaribiwa,
but they fell into temptation
lakini wakaingia katika majaribu na wakaingia katika dhambi.
and sinned. And who was that?
Na nani alikuwa huyo sasa?
King David.
Huyu ni Mfalme Daudi huyu.
Understand this,
Nataka ufahamu hili.
that verse 1, chapter 2 Samuel, chapter 11,
Samueli wa pili sura ya 11.
verse 1.
Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza. The second Samuel chapter 11 verse 1. Right?
Indeed.
Come up.
All right. In the spring of the year, when kings normally go out to war, David sent Joab and the Israelites army, to fight the Amorites. They destroyed the Amorite army and laid siege to the city. However, David stayed behind in Jerusalem.
Mstari wa kwanza anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati Watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu.
So normally kings should be out war. David should be at the war, at battle.
Maana kwa kawaida tunaposoma hapa, mfalme alitakiwa awepo kuwa vitani,
But some reason, his flesh, his body wanted to stay back.
lakini kwa sababu mwili wake unamtaka abaki Yerusalemu,
Yeah, he wanted to stay home. Like, no, I'm good.
na kwamba mimi niko vizuri, nyie nendeni tu, mimi mfalme.
I'm king. You know, God made me king of all this.
Mungu amenifanya mimi niwe mfalme, kwa hiyo naweza nisipigane vita hii moja.
I can stay. I can miss one war. Normally, kings always go. They always.
Kwa mara zote wafalme walitakiwa kwenda.
So then what happened?
Kwa alafu baada hapo nini kilitokea?
Temptation hit.
Jaribu linakuja.
See, you see, temptation hit. So later, verse 2, later one afternoon, after his midday rest, David got out of bed and was walking on the roof of the palace. As he looked out over the city, he noticed a woman of unusual beauty taking a bath.
Mstari wa pili anasema, ikawa wakati wa jioni Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho.
But you see that God had a way for escape for King Saul.
Naona mfalme anacheka.
I mean, King David. He had a way of escape. He should be in battle already. He should not even face this temptation. He should be in battle.
Kwa hiyo huyo alitakiwa kuwa katika vita, na kwenda kwake katika vita ilikuwa ni angeepuka ili jaribu hapa.
Yeah, God already made a way for him. Like, listen, go to war.
Kwa hiyo Mungu alikuwa tayari ameshaweka njia kwake kwamba Daudi alitakiwa kwenda vitani.
Yeah, go to war. That's your way of escape.
Kwa hiyo hiyo ndio njia ya wewe kuepuka ili jaribu, nenda vitani.
This is it. Go there. Yeah, but you see, he stayed back.
Lakini umeona yeye hakwenda vitani, akabaki.
If you walk in the Spirit, you should be led by the Spirit.
No, kama ukitembea katika roho, kama ukitembea katika roho na say it again.
But if you walk in the Spirit, you should be led by the Spirit.
Ukitembea katika roho unatakiwa uongozwe na roho.
Because the spirit and the flesh, the body, fight against each other.
Kwa sababu roho na mwili vimekinzana.
The spirit wants to do the will of God.
Roho inataka kufanya mapenzi ya Mungu, mwili hautaki kufanya mapenzi ya Mungu.
Your body does not want to do the will of God. I bet you David in his spirit, he wanted to go to war.
Kwa hiyo naamini Daudi katika roho alikuwa anataka kwenda katika vita,
But his flesh, his body wanted to stay home.
lakini mwili ulitaka kukaa.
And we see verse 3.
Na tunaona katika ule mstari wa 3 sasa kwenye balaa huku.
So what happened? He was put into position to be tempted.
Na kitu gani kilitokea? Akajiweka katika nafasi yeye mwenyewe ya kujaribiwa.
He should not even been there from the beginning.
Kwa mujibu wa tangia mwanzo hata kutakiwa kuwepo pale.
That's like people here, like, oh, I'm gonna just go to the bar and just be there.
Ndio maana watu wengi wanasema hapa, oh, nataka niende baa.
Yeah, you know that a woman or a man for you ladies gonna come by.
Kwa sababu unajua kwamba kuna wanawake ama wanaume watakuja na wewe umeokoka.
We have eyes, you're gonna see.
Na sisi tunayo macho tutaona.
And the enemy gonna bring her to you or him to you.
Alafu na adui atakuletea wanawake wengi au wanaume wengi kwako.
And you're gonna be tempted.
Na utajaribiwa.
But you should not even been there.
Lakini hautakiwi hata kuwepo hapo baa.
Because the Holy Spirit doesn't lead you to the bar.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hakuongozi wewe kwenda baa.
Unless it's, I mean, for me, for mfano,
Lakini kwangu mimi, for example,
I got delivered, I got saved after leaving the bar one night.
kwa mfano mimi niliokolewa kutoka baa.
I was inside of the bar.
Nilikuwa ndani ya baa.
4 years later, the Holy Spirit spoke to me.
Miaka 4 baadaye Roho Mtakatifu alisema na mimi, sema ninataka urudi tena katika ule mji, sio ndani ya baa uliokuwepo, katika ule mji.
He said, I want you to go back in the streets, not inside the bar. No, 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 no. In the streets. It's streets and it's bars and it's streets.
Kwa kuna huu mji hapa, kuna barabara kwenye huo mji, alafu pembeni kuna baa.
I want you to go into the streets and preach to the people.
Nataka uende hapo sasa, uende ukahubiri kwa watu.
Don't go inside the bar.
Usiende ndani ya hiyo baa.
Yeah, because you'll get to, no, no. Don't go inside.
Kwa sababu usiende ndani ya hiyo baa, kaa nje.
Stay outside in the streets and preach to everybody.
Katika ile barabara uhubiri hapo kwa kila mtu.
And there, the fruit, you remember, when you're led by the Spirit, you should see the fruit.
Unajua ukiongozwa na Roho maana yake utaona matunda
The fruit was 50 people received Jesus.
50.
Yeah, 50.
Na matunda ya hapo watu 50 Walimpokea Yesu.
Hamsini. Yeah, 50 people received Jesus.
Watu 50. Kwa hiyo jamaa alienda kuhubiri nje ya baa, hakuingia ndani, nje ya baa barabarani, akaanza kupiga gombwa.
The fruit. I was not, yeah, this was being led by the Holy Spirit.
Kwa hii ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit didn't lead me into the bar.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakuniongoza mimi ndani ya baa ili kwenda kupata pombe nikiwa nazungumza na mtu.
Go to have a pombe drink with somebody and drink and tell them about Jesus.
Yaani tunakunywa pombe alafu nakuwa namwambia habari za Yesu.
Hapana.
No.
No. That was not the plan of God.
Na huo ulikuwa sio mpango wa Mungu mimi kwenda kugonga kileo.
So you know that you can be put in a position to be tempted.
Kwa unaweza ukawekwa katika sehemu fulani na ukajaribiwa.
So sometimes you have to know that do not put yourself in a position to be tempted.
Lakini wakati mwingine unatakiwa kufahamu usijiweke wewe mwenyewe katika mazingira ambayo unajua kabisa katika mazingira haya nitajaribiwa.
Only reason God told me go back to that location is
Lakini sababu ya Mungu kunifanya mimi nirudi katika sehemu ile ambayo nilikuwa nimezoea kwenda,
because I gained the victory over that already.
kwa sababu tayari nimepokea ushindi juu ya ulevi ambao ulikuwa napata sehemu ile.
That would not been a temptation to me
Kwa hiyo hiyo ilikuwa sio jaribu kwangu, kwa sababu tayari nimeshapokea ushindi kutoka katika lile jambo.
because I gained the victory already over that. And I knew God's wisdom that I did not walk into the bars and the clubs. I did not go into.
Na nilikuwa najua ni hekima ya Mungu kwamba nilikuwa sitakiwi kuingia ndani ya ile baa.
Yeah, it's police. They close off two streets and you can just walk. Like police will stop, close off two streets and you can walk through the streets.
Kwa hiyo ilikuwa ni barabara mbili ambazo polisi walikuwa wanafunga, kwa hiyo ulikuwa unaweza kutembea katika barabara mbili kwa wakati mmoja.
And I was there all the time. I remember one guy before I was saved, before I saved, he set up a little spot and he preached the gospel.
Nilikuwepo pale muda wote kabla sijaokoka. Kwa hiyo alikuwa anaweka pale kispika chake anahubiri Injili.
Yeah, and I remember. So I knew when God told me about, I said, okay, I can walk through these streets and preach too. So I knew it was from the Lord.
Kwa hiyo aliponiokoa na mimi nikakumbuka kwamba natakiwa kutembea katika hii miji hapa na kuanza kufanya hilo jambo.
But if you have not gained the victory over a certain area, don't try to do it in your own power
Lakini kama hujapata ushindi juu ya hilo jambo, usijaribu kufanya kitu kwa nguvu zako,
because you will fall into sin.
kwa sababu utaanguka katika dhambi.
And that's what David did. So verse 3.
Na hivyo ndivyo ambavyo ilitokea kwa Daudi. Mstari wa 3.
So he was in temptation. Then he saw.
Kwa kwanza aliona.
He looked. He sensed, and then he saw. He saw, and the first thing he did, he looked, he saw.
Kwa jambo la kwanza alilofanya aliangalia, akaona.
Then he sent somebody.
Alafu akatuma mtu.
So you see, temptation. He saw, then he put into action.
Umeona maono? Unaona, alafu akaenda akaweka katika vitendo.
He sent someone to find out who she was, and they told her she is Bathsheba, the daughter of Eliam, and the wife of Uriah the Hittite.
Anasema naye Daudi akapeleka akauliza habari ya yule mwanamke mtu mmoja, akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
So right then he could have said, okay, I feel I'm getting tempted. I need to walk away.
Kwa hiyo baada ya kuuliza tuna kupewa haya majibu, alikuwa anasema, nahisi hapa jaribu linataka kuja, ngoja niachane nalo niondoke.
He went a step further though.
Lakini aliendelea kupiga hatua tena mbele.
So that means it wasn't the spirit no more. It's all flesh. It's all his body.
Kwa hiyo maana yake ya kuwa katika roho tena, alikuwa mwilini tu mshikaji.
You see. Then David sent messengers to her. So he already, then he sent people to go get her. And she's married.
Kwa hiyo huyu alikuwa ameolewa, alikuwa ameoa, maana sio ameolewa, alikuwa ameoa, lakini na huyu mwanamke alikuwa ameolewa by the way, lakini akatuma mtu kwenda kumchukua yule mwanamke.
What did I say? The Holy Spirit, if you're married, the Holy Spirit is not going to lead you to another person that's married for you to go have sex with them.
Kama ambavyo nilikuwa nimekuambia, kama umeoa ama umeolewa, Roho Mtakatifu akuongoze wewe kwenda kuchukua msela mwingine ama mwanaume kuchukua mwanamke mwingine. Roho Mtakatifu atuongozi hivyo, watu wa Mungu.
No, you should know that.
Lazima ufahamu hivyo kwamba Roho Mtakatifu aniongozi katika dhambi.
You should know this is from the devil, this is from God.
Kwamba unajua kabisa hii ni kutoka kwa shetani, hii ni kutoka kwa Mungu.
And you know it was a plan from the devil
Kwa hiyo unajua kabisa katika habari hii huu ulikuwa ni mpango wa adui ambao alimjaribu mfalme.
who tempted the king. So then David sent message to her, and when she came to him, his palace, he slept with her, and she just completed her purification. And after having that, she returned home.
Verse 4.
Yeah, verse 4. Then when she returned home, verse 5, she sent a message back to David saying, I'm pregnant.
Mstari wa 4 na wa 5 anasema, basi Daudi akapeleka mjumbe akamwita, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke Amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito.
So what happened when, this is the warning of when you're not being led by the Spirit, but by your flesh, by your body, you know.
Kwa hiyo hili ni onyo namna ambavyo kama hautaongozwa na Roho Mtakatifu, ukaongozwa na mwili wako.
Yeah, you see. So he fell into sin.
Kwa hiyo akaanguka katika dhambi
Oh, now you thought it would be over. Like, oh, okay, it's good.
na akajua sasa ile haja yake keshaimaliza, manake kwa yule mwanamke akajua sasa nimeshalala naye, nimeshafanya nilikuwa nataka kufanya, kwa hiyo nimemaliza ile haja yangu.
I slept with her. I did what I had to do. It's it. It's good. I got what I needed.
Kwa hiyo ni jambo jema, nimepata nilichokuwa nakitaka.
Nobody would know. She go back home.
Hakuna mtu ambaye anajua, ishamrudisha kwake.
But he get a message though.
Alafu anapata ujumbe sasa kwamba mwanamke anasema nina mimba.
I'm pregnant. Oh.
Kwa mfalme tayari hapo kichwa cha moto.
You see, no, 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 no. No, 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 no. So what sin does, when you fall into sin, now you're trying to hide sin.
Kwa hiyo nini ambacho dhambi inafanya? Unajua unapoanguka katika dhambi unaanza kuificha ile dhambi isionekane.
You see, that's what Adam and Eve did.
Na hicho ndio kitu ambacho Adamu na Hawa walifanya.
When they was walking with God, they didn't have no clothes.
Walipokuwa wanatembea na Mungu, katika uwepo wa Mungu, walikuwa hawana nguo.
They did not know they was naked.
Walikuwa hata hawajui kama wako uchi.
It was only after they sinned
Lakini baada ya kufanya dhambi sasa wakaanza kujua, hivi kumbe yani hapa tupo hivyo hivyo, tupo hamna nguo.
that they noticed, oh, you don't have clothes on. Oh, let's go get some fig trees and like leaves and cover ourselves.
Ngoja tutafute sasa manyasi, majani tujifunike hizi sehemu zetu hizi.
And cover ourselves. Then they hid themselves from God.
Alafu baada ya hapo walifanyeje? Haikuishia tu kuvaa nguo za majani, wakajificha.
Then God was looking for them.
Alafu Mungu akawa amekuja kuwatafuta.
And he said, and they basically said, like, we can't come out to you because we was naked.
Na kimsingi wakawa wanasema sababu, hata japokuwa walikuwa wamejifunika na majani, lakini wanasema hatuwezi kuja, tuko tumejificha kwa sababu tuko uchi.
We was naked. So then God said, who told you?
Na Mungu anawaambia, nani amewaambia?
Who told you you was naked?
Nani amewaambia kwamba nyinyi mko uchi?
You see, it was only after sin that they noticed
Na kwa lakini ni kwa sababu ya dhambi wakaja wakatambua kwamba wako uchi.
they was naked. And it's only after sin that they hid themselves from God.
Na kwa sababu ya dhambi ndiyo ikawapelekea kujificha.
Yeah, when you sin, we all have sinned before, all of us.
Sisi wote tulitenda dhambi kabla.
And when you sin, you actually, your nature, you go away from the presence of God.
Na unapofanya dhambi, maana yake katika asili unakuwa unatoka katika uwepo wa Mungu.
Yeah, you notice that. You ever notice that?
Unatambua hilo, unapofanya dhambi unajua kabisa hapa nilipofanya hapa.
And that's the same thing that David did. He said when he sinned, he tried to hide
Kwa hiyo na hichi ndio kitu ambacho Daudi alifanya. Baada ya kutenda dhambi tu akaanza kuficha.
it. Instead of getting on his face and crying out to God and repenting.
Badala ya kutimbaa katika imani, kusimama katika imani na kutubu, yeye akaanza kuficha.
So he tried to hide it.
Kwa hiyo akajaribu kuficha.
So how he tried to hide?
Alifichaje sasa?
I'm just going to close with this.
Nakwenda kufunga na hili.
That he got the Bathsheba husband, Uriah, to come.
Akamchukua yule Bathsheba mke wa Uria,
Tried to get him to sleep with his wife.
akataka kulala naye yule, akalala naye.
He did not do it. He did not do it. He stayed at the gate. He did not go in to sleep with his wife.
I get it.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake alichofanya Daudi alienda kumuita yule mume wa yule mama. Halafu akamuita kwake, lakini baadaye akawa amemwagiza kurudi nyumbani aende akalale na mkewe ili ionekane kama ile mimba ni ya kwake, lakini jamaa hakwenda.
Then he said, oh, that did not work. So I have to send him to the front lines of the war.
Kwa hiyo Daudi baada ya kuona huo mpango haujafanya kazi, akaona huyu jamaa bora ni mkili tu, nitamweka vitani kwenye mstari wa mbele
Yeah. Yeah, it's to have him get killed, basically.
ili afe.
So that's what happened.
Na hicho ndicho kilichotokea.
David had him killed.
Kwa hiyo wakaenda na jamaa akafa.
Then Bathsheba cried, mourning.
Kwa hiyo Bathsheba akalia kwa ajili ya kifo cha mumewe.
Then he was able to take her as his wife.
Kwa hiyo na yeye akamchukua yule kama mke wake.
But you see the whole time that God was, look, God knew everything.
Unajua Mungu alikuwa anajua vitu vyote hata kwa wakati huu ambapo Daudi alikuwa anafanya.
So eventually David repented
Lakini baadaye Daudi alikuja kutubu.
because he got rebuked by the prophet.
Kwa sababu alikuja kutolewa onyo na nabii.
So you see that the Holy Spirit always leads you away From that temptation. He always provide a way of escape.
Kwa hiyo maana yake mara zote unapoongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatoa njia nyingine ya kukuepusha wewe na jaribu ambalo linaweza likakuangusha.
Like we just read, 1 Corinthians 10:13. Yeah, he always does.
Mara zote anafanya hivyo.
See, David, that should not never happen. He should have been at war.
Kwa hiyo kwa Daudi isingetokea kama angekuwa ameenda vitani.
Every time a person falls into sin through a temptation, they always look back and say, man, if I would never went to this location, if I would never answer that text message or answer her call or his call, I would have never even been in this situation.
Unaweza kufikiria kwamba wakati mwingine unaweza sema kama nisingejibu hii message, nisingepokea hii simu, nisingeenda sehemu fulani, nisingekuwa nimeingia kwenye hili jambo.
Hallelujah. And I will close with another thing that you need to do. You need
Lakini nitafunga na jambo jingine ambalo unahitaji kufanya.
to have your spirit, I mean your flesh under submission to the spirit. I mentioned it before, but fasting.
Nilikuwa nimeshalitaja hili pale mwanzo, lakini kwa haraka, lakini kwa nataka kumalizia kwamba ni lazima uashirie sasa mwili wako uongozwe na roho, sio mwili uongoze roho, roho iongoze mwili.
And I'll close with this, 1 Corinthians.
Wakorinto wa kwanza,
This is it, 1 Corinthians 9:27.
Wakorinto wa kwanza,
27.
just a second. Oh. Wakorinto wa kwanza 9, 9:27. Right?
Yep. This is Apostle Paul talking.
Wakorinto wa kwanza 9:27. Paulo anazungumza Wakorinto 9:27. Wakorinto wa kwanza 9:27.
I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified.
Paulo anasema 9:27, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
I train my body. I discipline my body.
Kwamba sasa nataka nizungumze jambo moja. Kwenye Kiingereza kuna ile kuna unidhamisha mwili, alafu kuna kuutesa mwili.
Discipline, train, train.
Kwa maneno yote haya kwenye Biblia ya Kiingereza mara kadhaa yanatumika tofauti tofauti. Kwamba kuna kuufundisha mwili, kuna kuadhibu mwili ama kuutesa mwili.
Because we're all running a race.
Kwa sababu sisi sote tunakimbia, tupo katika mbio.
And he said, I want to finish my race too.
Na Paulo anasema hata mimi nataka kumaliza mbio zangu.
I don't want to preach to you and you finish your race, but I don't.
Kwamba sitaki nihubiri tu kwenu na nyinyi mmalize mbio zenu, alafu mimi nisimalize.
Yeah, why would I preach to you to finish your race,
Kwa nini nihubiri kwenu alafu nyinyi mmalize mbio zenu, alafu mimi nisimalize mbio zangu?
but I do not finish my race? You go to heaven, but I go to hell.
Mimi mnaenda mbinguni, mimi naenda motoni.
What's the benefit of that?
Faida ni nini?
So what I'm going to do, I'm going to discipline my body.
Kwa ninafanya nini? Kwa maana yake naenda kunidhamisha mwili, nasema naenda kuutesa mwili ili kuiruhusu roho sasa ipate kuongoza mwili.
I'm going to allow my spirit to overcome my body. So I will finish my race with joy.
Kwa hiyo nitamaliza mwendo wangu kwa furaha.
And you're going to finish your race with joy.
Na wewe utaenda kumaliza mwendo wako kwa furaha.
You're going to finish your race.
Utakwenda kumaliza mwendo wako.
I said you're going to finish your race.
Ninasema utakwenda kumaliza mwendo wako.
I said you're going to finish your race.
Nasema utakwenda kumaliza mwendo wako.
I said you're going to finish your race with joy.
Nasema utakwenda kumaliza mwendo wako kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, Father, in the name of Jesus, I just thank you for today.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Thank you for this class.
Asante kwa ajili ya darasa hili.
Father, thank you for your word.
Baba, ninakushukuru kwa kazi yako.
Thank you that we are to be led by your Spirit,
Asante kwa sababu tutakwenda kuongozwa na Roho wako, kwamba tutamaliza wito ambao umetuitia, wito wa Mungu na mapenzi yako na kazi ya Baba.
that we may finish the call of God, the will of God, the Father's business. We thank you, Lord, for this class.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya darasa hili.
Thank you for everybody here.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja.
Father, in the name of Jesus, they will live and not die and do everything that you have called them to do.
Baba, katika jina la Yesu, kwamba wataishi na hawatakufa na kufanya kila kitu ambacho wewe umewaita wakifanye.
Father, I pray that your angels will be around them, that you protect them, that no sickness, no disease, no demonic attack will come near them.
Baba, ninaomba malaika zako wawe wawazunguke, uwalinde, ili pasiwepo na magonjwa, wasiwepo na kuumwa, wasiwepo na mashambulio ya mapepo yatakayowasogelea, kwamba wataongozwa na Roho wako peke yake.
They will be led by your Spirit only, one day at a time, one week at a time, 1 month at a time, 1 year at a time.
Siku moja katika wiki, hata katika mwezi, hata katika mwaka, katika siku zote watakaposimama mbele zako, kwamba watasikia katika mtumwa mwema, mtu mwema na mwaminifu, Na mtumishi wangu, Ingia katika furaha ya Bwana wako.
That on that day, when they stand in front of you, they will hear, well done, my good and my faithful servant. Enter into the joy of the Lord. So Father, strengthen them right now.
Baba, watie nguvu sasa.
Holy Spirit, strengthen them right now.
Roho Mtakatifu, Watie nguvu sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.